السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na darsa yetu ambayo tunaizungumzia Qur'an, na tulianza na taarifu ya Qur'an tukaeleza, tukaangalia vile vile umuhimu wa Qur'an. Lakini mara ya mwisho jana tumeangalia hali ya wema waliotangulia maisha yao na Qur'an. Tukaanza na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukasema ya kwamba hali yake na Qur'ani, kwanza kabisa tabia yake yeye ilikuwa ni Qur'an. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha katika kueleza tabia za Mtume anasema kana khuluquhul Qur'an. Nukta ya pili tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kuisikiliza hii Qur'ani kutoka kwa mwingine. Tukasoma hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambayo Mtume alimwambia Ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee wewe na kwako Qur'ani ndiyo imeteremka. Lakini sehemu ya tatu tukaona maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Qur'ani kila siku, namna alivyokuwa akisimama nayo usiku. Leo insha Allah, kwa sababu lengo la darsa hili ni kuamsha himma ya Waislamu kuisoma kwao Qur'ani ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kitu ambacho kitawafanya wao waisome vizuri Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo nitagusa nukta mbili kwa ufupi sana. Ya kwanza kabisa ni hali ya wema waliotangulia walivyokuwa wakiishi na hii Qur'ani ndani ya huu mwezi wa Shaaban, hal kadhalika hali yao walivyokuwa wakiishi na hii Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ambayo ameinukuu Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kana almuslimun, walikuwa Waislam, anakusudia maswahaba zama zile, idha dakhala Ramadanu, idha dakhala Shaaban, unapoingia mwezi huu wa Shaaban, inkabbu ala almasahifi faqara'uha, walikuwa wanaelekea moja kwa moja katika misahafu na walikuwa wakiisoma sana mishafu ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini anasema Salamatu ibn Kuhail rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema kana yuqalu shahru Shaaban shahru alqurra, mwezi huu wa Shaaban ulikuwa unaitwa ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Yani kana kwamba ulikuwa ukifika mwezi wa Shaaban ndio unamjua ni nani hasa mtu wa Qur'an, kwa sababu wapo baadhi yao waliokuwa wanafunga biashara zao kwa ajili ya kuisoma hii Qur'ani. Mfano wao ni Umar ibn Qais rahmatullahi ta'ala alayhi, kana idha dakhala Shaaban aghlaqa hanutahu wankabba ila qira'ati alquran.
Ulikuwa ukifika mwezi wa Shaaban anafunga biashara zake zote, anaanza kusoma hii Qur'an. Haya yote ni maandalizi yao ili ukifika mwezi wa Ramadhan waisome Qur'ani haqqa tilawati, ukweli wa kuisoma. Na hilo walikuwa wakimuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nasi bil khair, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake ni mkarimu sana katika kutoa na anapenda sana kufanya khairi. Wa kana ajwada ma yakunu, na ukarimu wake ulikuwa ukiongezeka zaidi muda gani? Fi Ramadan, ndani ya mwezi wa Ramadan. Kwa nini? Hina yalqahu Jibrilun alayhi salatu wassalam fayudarisuhu alquran, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadan alikuwa akimjia Jibril alayhi salatu wassalam, na Jibril anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Quran. Hapa kuna nukta nahitaji izingatiwe. Hakuna binadamu ambaye ni mtaalamu zaidi wa kuisoma Qur'ani zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii Qur'ani ulikuwa ukifika ndani ya mwezi wa Ramadhan, Jibril anakuja kumsomesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii nini? Hii Qur'an. Wanachuoni wanasema ni sunna kwa mtu yoyote, sawa sawa ni hafidhul Qur'ani au ghairu hafidhin lah, unapofika mwezi wa Ramadhani amtafute mtu ambaye ni mjuzi zaidi yake na amsomee ile Qur'ani nzima. Unasoma anakurekebisha. Hii ndiyo sunna, na wa kwanza kuifanya ni mbora wa malaika na mbora wa mtume na mbora wa mitume wote, Jibril alayhi salatu wassalam na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini Fatima radhiyallahu ta'ala anha anasema alinipa siri mimi mtume rehma na amani ziwe juu yake, ya kwamba Jibril alikuwa ana kawaida ya kuja kila mwaka na kumsomesha Qur'an, isipokuwa mwaka ambao mtume sallama alifariki, Jibril alimsomesha Qur'ani mara mbili. Hii inakazia utaratibu wa mtu kusomeshwa hii Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini hiyo ni hali ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhan, hali yake yeye na Qur'an. Ama ukiwaangalia masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, kwa mfano Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alikuwa kana yakhtimu alqur'ana fi sab'in kulla yawmin, kila siku alikuwa na kawaida ya kuisoma Qur'ani ndani ya siku 7. Lakini ulikuwa ukiingia mwezi wa Ramadhan anaisoma hii Qur'ani ndani ya siku 3. Mulahadha, jana nilisema ni ngumu sana kutofautisha maisha ya wema waliotangulia ukitizama maisha yao na hii Qur'ani na ukaangalia maisha yao na qiyamul layl, vilikuwa vinakwenda sambamba. Mpaka nikawasimulia habari ya Urwa ibn Zubair. Huyu Qatada ambaye nimemsema hapa radhiyallahu ta'ala an, kumaliza kwake Qur'ani ndani ya siku 7 ilikuwa ni wakati anasimama nayo usiku kwenye qiyamul layl. Ramadhani ilikuwa ikifika anasoma ndani ya siku 3, anasimama nayo, Kwa mantiki hiyo anasimama kuswali mwezi wa Ramadhan kila siku juzuu 10. Hawa walielewa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna nashi'ata al-layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Allah anasema hakika kusimama kwako usiku, hiya ashaddu wat'an, kufanya hivyo kuna athari nzuri zaidi katika moyo wako, lakini vile vile wa aqwamu qila, na usomaji wako wa Qur'ani unakuwa ni imara zaidi kama vitu hivi utavifanya usiku. Kwa nini? Kwa sababu inna laka fi nahari sabhan tawila, mchana una muda mrefu sana wa kupumzika na kufanya mambo yako. Huyo ni sahaba. Ukishuka chini kidogo unakutana na Al-Aswadu An-Nakhai rahimahullahu ta'ala. Huyu bwana kana yaqra'u al-Qur'ana fi kulli laylatain, yeye alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan anaimaliza Qur'ani kila baada ya siku mbili. Al-Imamu Zuhri ana maneno yake, anasema kana yaquluna idha dakhala Ramadan, wema waliotangulia walikuwa ukiingia mwezi wa Ramadhani walikuwa wanasema innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amu at'am. Mwezi huu wa Ramadhan unatakiwa umshughulishe mtu kwanza na kuisoma sana hii Qur'an, lakini vile vile kama Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia ajitahidi sana kuwawezesha watu kwenye jambo la chakula. Na Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, ulikuwa ukiingia mwezi wa Ramadhan anaachana kabisa na kufundisha watu hadithi, anaachana na kuwafundisha watu fiqhi, hataki kuulizwa fatwa. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo msimu wake na yeye anaigeukia Qur'ani hali ya kuisoma kwa sana. Ukimwangalia al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye alikuwa paka Ramadhani inaisha ameisoma hii Qur'ani mara 60. Kwa mantiki hiyo, mchana anaisoma Qur'ani yote juzuu zote 30. Hal kadhalika usiku alikuwa anasoma juzuu zote 30. Hii ni nubdha tu na mifano michache ya wema waliotangulia hali yao na Qur'an, na ni wengi sana. Mfano Al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye kila siku mchana alikuwa anasoma Qur'ani nzima, halafu usiku sasa anasimama kuswali baada ya tarawehe na juzuu 10, halafu baada ya siku tatu anaihitimisha Qur'ani wakati wa qiyamul layl, lakini mchana anakuwa amesoma Qur'ani yote. Hawa ni wema waliotangulia. Watilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hii ni mifano tu tunaisoma na tunakupeni nyinyi ili sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji tuweze kupata mazingatio. Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza na ni wajibu wetu sisi kufuata miongozo yao. Namalizia kwa kisa kimoja cha Jaria. Alikuwa ni mtumwa wa bwana mmoja anaitwa Al-Hasan ibn Yahya, ni mmoja katika wema waliotangulia. Huyu bwana alikuwa ana mtumwa wa kike anayemiliki.
Baadaye alipopata shida akamuuza mtumwa yule. Huyu bwana kana abidan, aliyemuuza alikuwa ni mcha Mungu, anasimama usiku anaswali. Huyu alikuuzwa siku ile ya kwanza kabisa usiku kabla alfajr, akaenda kumgongea yule bosi wake, anamuamsha aswali qiyamul lail. Yule bosi akamuuliza, kwani alfajiri imeshaadhiniwa? Yule akashangaa akasema, hivi kwani nyinyi hamuamki kuswali paka alfajiri peke yake? Kamwambia ndiyo. Kamwacha akarudi, akaendelea kuswali, bosi akarudi kulala. Kesho yake asubuhi anarudi kwa ule mtu wake wa kwanza, anamwambia, qad bi'tani ila qaumin su'in la yaqumuna lis-salati illa 'inda adhani al-fajr, umeniuza kwa watu waovu, sio watu wema. Kwa nini? Kwa sababu hawaamki kuswali mpaka alfajiri ifanye nini? Mpaka alfajiri iadhiniwe. Mimi siwezi kuishi na wale, kwa hiyo njoo uninunue mimi niendelee kukuhudumia wewe. Ndugu zangu katika imani, hii mifano tunaitoa sio iishie tu kusikilizwa peke yake, hapana. Inatakiwa tuiweke katika matendo yetu. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhurumia siku ya Kiyama kwa haya matendo, ikawa ni sababu ya sisi kuingia katika pepo yake. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.